Dolat Madilu ni mkulima lakini pia ni msindikaji wa mazao ya kilimo hai, lakini pia ni balozi wa kilimo hai kata ya Mkongotema, halmashauri ya Madaba. Hili eneo tulilopo hapa ni eneo la mradi wa korosho. Tumetenga block farming ya eka kama 700 hizi kwa huu mlima ambao tumesimama. Tunategemea kuanza kupanda korosho msimu wa 2022/23, na huu mradi unasimamiwa na chuo cha Naliendele. Wameshapima ili eneo, limeshaonekana kwamba linafaa kwa korosho, lakini pia tuna bonde hili, kuna bonde kubwa sana ambalo tunategemea kuja kuliandaa pia iwe block farming ya mazao ya viungo ambayo ni ya kilimo hai. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wataalamu wa kilimo hai, wadau mbalimbali wa kilimo hai pia waweze kutupa elimu, lakini pia tunawakaribisha na wao waje wawekeze kwa manufaa ya kijiji chetu, lakini pia na manufaa ya taifa letu kiujumla. Kwa hiyo serikali ya kijiji iko tayari, kama mtu Mtanzania mwenye mapenzi mema na nchi yake anaweza akatuona serikali ya kijiji cha NDELENYUMA, akaweza kuomba ardhi tukamsaidia na akaweza kuleta tija kwenye kijiji chetu na taifa kiujumla.
Labda sasa kwa taratibu ambazo mtu aweze kufika kupitia kamera zetu za Kujoka Online TV leo hii, atakupataje wewe au nani uongozi wa kijiji kwa ajili ya kufika kijijini kwenu? Mawasiliano yako.
Ndio. Anaweza kunipata kwa namba 0757 99 20 01 na namba ya Tigo ni 0797 920 01. Kwa hiyo anakaribishwa akipiga simu masuala ya serikali, na mimi pia ni mjumbe wa serikali, kwa hiyo atapata mwongozo mzima wa namna ya kuweza kufika NDELENYUMA na pia ataweza kupata maelekezo yote namna ya kupata ardhi. Tunawashauri wafikie ofisini ili kuepuka matapeli wanaoweza kukutana nao njiani. Kwa hiyo ni vizuri akinipigia mimi, akinipata ni moja kwa moja nitamdirect kwenye serikali ili aweze kupata maelezo ya kina na namna gani anaweza kupata ardhi.
Labda sasa umezungumzia kuhusu gharama za fee za uwekezaji huo.
Ndiyo.
Halmashauri ya kijiji ni zikoje gharama zake?
Gharama zetu kwa mwananchi ambaye ni mwananchi wetu wa kijiji cha NDELENYUMA, maanake kuna yule mzao aliyezaliwa, lakini kuna yule aliyejisajili kutoka sehemu nyingine. Wote tuliweka kupitia mkutano wa wananchi, walipendekeza na tukaweka sheria yetu ndogo kwamba mwananchi wa kawaida ambaye yuko hapa ardhi anapata kwa shilingi 15,000 eka 3, hasa kwa huu mradi wa block farming ya korosho. Kwa hiyo huku amelipia 15,000 anapata eka 3. Lakini kwa wadau wale wa nje analipia shilingi 50,000 kwa eka. Kwa hiyo analipia, baada ya hapo anaonyeshwa eneo lake analifanyia kazi. Na hilo linakuwa ni eneo lake la kudumu, sio kwamba anakuwa amepangishiwa, hapana.
Ya kudumu.
Anakuwa ni eneo lake la kudumu. Kwa sababu huu mradi unasimamiwa na serikali. Kwa hiyo hili ni shamba la pamoja la wananchi. Kwa hiyo watapewa hati miliki, taratibu zote za kisheria zitafuatwa.
Tafuata.